Alright. Karibuni tena katika YouTube channel yetu ya Scholarships to All People, ambapo tunakuletea fursa za ufadhili wa masomo kutokea maeneo mbalimbali duniani. Iwe unatafuta scholarship ya diploma, iwe ni ya bachelor degree, au unataka kufanya masters degree, au unataka kufanya PhD. Channel hii au platform hii ni mahala sahihi pa wewe kupata fursa hizi. Nikukaribishe uendelee kutufuatilia ili kupata ile fursa ambayo wewe unahitaji. Wakati mwingine tunaweza tukaleta fursa ambayo pengine wewe haujakidhi vigezo au sio target yako. Cha msingi endelea kutufuatilia kwa sababu tunaposti hizi fursa kila mara, kila wakati. Kumbuka leo tunakwenda kuangalia fursa hii ya ufadhili wa masomo katika nchi ya Singapore. Katika channel hii tayari kuna scholarship ambazo zinaendelea, tumeshazichapisha hapa. Kuna ile scholarship ya World Bank ikiungana na Japan. Kuna ile scholarship ya serikali ya Australia, kuna ile scholarship ya serikali ya Indonesia na kuna ile fellowship ya Crop Trust. Kwa hivyo fursa zote hizi ziko hapa kwenye YouTube channel yetu, tulishaziweka. Unaweza ukazipitia kwenye zile video ambazo tumeelekeza fursa hizi hatua kwa hatua namna ya kufanya maombi. Lakini kwa siku ya leo tunakwenda kuiangalia hii fursa ya Singapore, ya nchini Singapore. Inaitwa Singapore International Graduate Award, yani SINGA kwa kifupi. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea, tunakusihi uweze kusubscribe kwenye channel yetu hii ili iwe rahisi kwako kuweza kupata fursa zingine ambazo tunaziweka hapa kila wakati, lakini iwe rahisi pia kwako, I mean, kutusapoti pia kwako katika kazi hii ambayo tunaifanya, ambapo tumeweka commitment ya kuweza kuhakikisha kwamba tunashiriki katika kusukuma wewe kutimiza ndoto zako. Kwa hivyo subscribe kwenye channel yetu, lakini pia share link hii ya channel yetu kwa marafiki zako, kwa watu wengine, ili fursa hizi ziweze kuwafikia watu wengi. Wewe mwombaji, wewe unayetufuatilia, kama unapitia changamoto katika mchakato huu, ninatambua mchakato wa kuomba ufadhili unakuwa na changamoto nyingi. Kama unapitia changamoto, una maswali, una madukuduku, changamoto yote, tafadhali tuulize sisi, Scholarships to All People. Tuulize sisi, na utaratibu wa kutuuliza sisi ni rahisi sana. Hapa hapa kwenye ukurasa wetu, kwenye channel yetu, nenda pale, subscribe pale, bofya pale kwa ajili ya kusubscribe. Lakini kitu cha pili, andika sasa dukuduku lako, andika sasa swali lako, alafu na sisi tutaweza kurespondi haraka iwezekanavyo. You are welcome if it's your first time to visit this website or this channel. This is Scholarships to All People, and we are committed to keep publishing these scholarships opportunities from across the world. And today, we have this fantastic scholarship opportunity offered by Singapore. It's a Singapore International Graduate Award. So today we'll be discussing this opportunity and see how you can easily start your application process. Kumbuka, linki za fursa zote hizi ambazo tunakuwa tumeshazijadili hapa zinakuwa katika sehemu ya comment section. Kwa hiyo hata linki ya hii scholarship hii ya Singapore International Graduate Award, baada ya hii video tunaweka linki yake chini ya comment section ili iwe rahisi kwako kuweza kusikiliza maelezo na tayari sasa unaanza mchakato moja kwa moja. Kwa hiyo utatafuta linki, utaifuata linki pale kwenye sehemu ya comment. Baada ya hapo sasa tukaangalie moja kwa moja hii Singapore International Graduate Award, SINGA. Kumbuka iko chini ya Agency for Science, Technology and Research, yani A*STAR, Agency Science, Technology and Research. So we'll go to see in detail a bit here about the step by step on how you can pursue your dream. So directly tutakwenda moja kwa moja. The Singapore International Graduate Award or SINGA is a collaboration between the Agency for Science, Technology and Research. Kumbe hii scholarship ni collaboration kati ya Agency for Science, Technology and Research, yani A*, ambazo collaboration hizi ni institution hizi hapa ni institution ya Nanyang Technology University, yani NTU. Kwa hivyo unapoona NTU manake ni Nanyang Technological University. Alafu pia ni the National University of Singapore, NUS. Alafu ni the Singapore University of Technology and Design, yani SUTD, and the Singapore Management University, yani SMU. Kwa hivyo hii ni collaboration, eh? Hii ni agency ya collaboration kati ya hizi institution, kati ya hivi vyuo. So wanatoa fursa hii kwa ajili ya PhD. Hii International Graduate Award ni kwa ajili ya PhD. Wewe unayeomba PhD, kumbuka nimekupa angalizo kwamba tunaposti fursa nyingi kuanzia kwa wale wa diploma, wale wa undergraduate, wale wa bachelor, wale ndio bachelor yenyewe, wale wa masters. Kwa hivyo wakati unapokutana na scholarship ambayo pengine sio unaoitafuta, endelea kukaa hapa kwenye website, kwenye channel yetu, kwa sababu tunazidi kuleta fursa hizi za scholarship mara kwa mara na za level tofauti tofauti. Kwa hiyo mwisho wa siku utakutana na ile wewe ambaye unaendana nayo. Kwa hivyo sasa PhD training is carried out in English at the students chosen lab. Kwa hiyo kwenye lab unayokuwa umechagua at A Star Research Institute. Kwa hiyo kwenye zile A Star, kumbuka A Star tumesema ni collaboration ya hizi institution and hii agency na zile institution sasa ambazo tumeziona NTU ambayo ni Nanyang Technological University, lakini pia kuna NUS, kuna National University of Singapore, kuna NUTD ambayo ni the Singapore University of Technology and Design. Kwa hivyo utakuwa umechoose lab wewe mwanafunzi, wewe unayetarajia kuomba unakuwa umechagua laboratory katika hizi institute. Upon successful completion, students are conferred a PhD degree by either. Kwa hiyo baada ya kuwa umekamilisha masomo yako unaweza kuwa awarded either na institute hapa mojawapo. So Singapore is the gateway to some of the fastest growing economies in the Asia Pacific region, and with Singa you can pursue your PhD education in Singapore. Kwa ufadhili huu wa Singa au Singa unaweza ukapursue PhD yako, establish global link, ukatengeneza global links and take your research career to great heights. Kwa Singa foster a vibrant and a cultural diverse research community of international students. You will be working in a multicultural environment alongside distinguished and world-renowned researchers in state-of-the-art facilities. Kwa hiyo utakuwa unafanya kazi katika mazingira ambayo ni multicultural, kuna tamaduni za aina mbalimbali, lakini pia utakuwa ukifanya kazi na watafiti ambao ni maarufu duniani na kwa vifaa vya kisasa kabisa. So pursue your PhD education in Singapore with the Singa and take your research to a great height. Sasa application deadline ya ufadhili huu itakuwa ni kwa intake ya January. Kumbuka ufadhili huu una intake mbalimbali. Wanazo intake zingine ambazo ni za Agosti mwaka huu 2024 ambayo ilishafungwa. Sisi hapa tunayoongelea ni hii intake ya January intake. Yes, ambayo deadline yake ni tarehe 1 Juni 2024. Kwa hiyo bado kuna muda wa kutosha, na ili kuja kuomba na kuja Click hapa apply, unaendelea kujaza details zako. Sasa nataka tupitie hizi package, tuangalie research areas, maeneo yapi ambayo wewe unaweza ukachagua research. Kwa lazima uwe na research area. Research areas kama PhD student, Singa supports PhD studies in biomedical sciences, computing and information sciences, engineering and technology, and physical sciences. So kuna maeneo haya ambayo unaweza ukachagua research area yako. Na hawa ndio maprofesa na project zenyewe. Utakumbuka A-star supervisors and the projects. Hii ni kwa ajili ya intake ya Agosti ambayo ishafika deadline kwa sababu ni August 2024. Kwa hiyo kama unatarajia kuomba hii ambayo ni intake ya January 2025 ambayo deadline yake ni 24, manake deadline yake ni June 24, manake hii haikufai, you're not eligible so far because it has already closed. So National NTU, hii ilikuwa ni Nanyang Technological University. Nanyang Technological University Colleges and School yenyewe iko bado iko open kwa ajili ya intake ya January na August intakes. Kwa hiyo hii inakufaa wewe, yani kwa lugha nyingine research areas ambazo zinapatikana hapa au supervisors ambao wanapatikana hapa wanakufaa wewe. Na hii haikufai kwa sasa hivi kwa sababu tayari ilishafungwa. Intake hii tayari ilishafungwa. Ameshasema ni August intake only, na manake August 2024, na hii ni August intake only, na hii ni August intake only. Kwa hiyo intake ya January 2025 ambayo iko open ni hii. Kwa tunaweza tukafungua hapa kuangalia, tujaribu kuangalia hizi research area au ma supervisor. Nanyang Technological University supervisors and projects. Kwa hiyo ukiangalia ziko college tofauti tofauti kwenye hii Nanyang Technological University, kuna College of Engineering, kuna School of Civil and Environmental Engineering. Kwa hiyo kuna hizi school tofauti tofauti kwenye hii college. Kwa kila ukiclick hapo utaona maprofesa wa ambao wa kutegemeana na maeneo yao wenyewe na research area zao. College of Science, kuna School of Biological Sciences, kuna School of Physical and Mathematical Sciences, kuna the Asian School of the Environment. Kwa hiyo kwa mfano unataka uko interested na School of Civil and Environmental Engineering, ukija kufungua hapa kwa mfano uko interested na hiyo School of hii School of Environmental, School of Civil and Environmental Engineering, research focus katika hii School of Civil and Environmental Engineering inasimama badala ya Civil and Environmental Engineering. Kwa hiyo kuna haya maeneo ya hizi research area, unaweza ukawa uko interested na kufanya coastal and offshore processes. Hawa ni maprofesa ambao unaweza ukachagua. Kuna Profesa Low Wing Kewing na wako watatu. Kuna computational mechanics, kuna maprofesa hawa. Kuna construction engineering and artificial intelligence, kuna construction productivity and management, kuna environmental bioprocess and biotechnology, kuna maritime studies. Kwa hivyo you can choose as much as you want depending on your area of interest. Kwa hiyo tumeona ni jinsi gani unaweza ukachagua masupervisor kutegemeana na eneo lako unalopenda, lakini kwa January 2025 intake pekee. Kwa hiyo kama uko interested na School of Chemistry, Chemistry Engineering and Biotechnology au School of Computer Science and Engineering, unakuja kuclick hapo, unaangalia research area, unachagua, alafu unaangalia na masupervisor. School of Electrical and Electrical Engineering, School of Material Science and Engineering, School of Mechanical and Aerospace Engineering. Kwa hiyo utakuwa una click unaangalia eneo ambalo wewe una fit kutegemea na background yako na interest yako. Kwa hiyo kwa January intake ni hiki chuo au hii institute peke yake. Kumbuka, please note that you will be required to indicate your choices of supervisor in the application. Kwa kwenye application form kule utakuja kuchagua masupervisor ambao wewe unataka wakusimamie. Kwa hiyo ndio maana inabidi uje kwenye hii college sasa ili uweze kuangalia research areas na wale maprofesa uweze kuwa note na baadaye utaweza kuwajaza. Eligibility, tunataka tuangalie eligibility kwa sababu ni kipengele muhimu zaidi. Eligibility. So open for application to all international graduates. International graduate with a passion for research and excellent academic results. Note, Singer is intended primarily for international students studying for the first time in Singapore. Kwa wale ambao ni mara ya kwanza, international student ambao ni kwa mara ya kwanza kusoma Singapore. Singaporeans, Singapore permanent resident and international students studying who have studied in Singapore tertiary institution are not eligible. Good skills in written and spoken English, good report from academic referees. Kwa academic referees lazima waweze kuandikia reference nzuri, recommendation nzuri. The above eligibility are not exhaustive. A star, the Agency for Science, Technology and Research may include the additional selection criteria based on prevailing scholarship policies. The policies may be amended from time to time without notice. Kwa hiyo hizi ni eligibility. Kama unaona uko eligible, basi unaweza ukaconsider kufanya hiyo. Tunaweza tukaangalia kidogo pesa coverage ina cover vitu gani? The award provides support for up to 4 years of PhD studies including tuition fees, kwa wanalipa ada, monthly stipend ya dola za Singapore 2,700, which will be increased to 3,200 after the passing of the qualifying examination, ambayo inaweza ikaongezeka mpaka 3,200. Hizi ni dola za Singapore. Hii ni monthly stipend kwa mwezi. One time airfare grant of up to 1,500 dola za Singapore. One time settling allowance, settling in allowance of dola za ki Singapore 1,000. Estimated cost of living in Singapore, ameweka hapa estimated ambayo unaweza ukapitia. Total estimated cost 1,400 mpaka 2,000. Kwa hiyo hii ni estimated cost 1,400 mpaka 2,000. Kwa hiyo kama umepewa mpaka kama umefanya qualifying examination test ukapata 3,200 dola za Singapore, kama estimated cost ina range hapa, kwa hiyo bado unaweza ukawa una nusu nyingine ya kuwa nayo kando. These rates are only applicable to awardees starting their PhD from January. Kwa hiyo hizi rates ni kwa wale wanaoanza Januari hii iliyopita 2024. Kwa hii ambayo sisi tumesoma intake ya January 2025, pengine kunaweza kawepo na update nyingine, aidha ongezeko au vinginevyo. Terms of award are reviewed periodically and prevailing terms apply to Singer awardees starting the PhD from January to 2024. Application procedure, namna ya kutuma maombi. So browse the PhD research projects kama tulivyoona. Go to research areas to browse the project you are interested in, kama tulivyokuwa tunaangalia juu hapo. Documents required. Do prepare the following documents in advance before applying. Do not mail any hard copy document to Singer office. All necessary documents are to be submitted online. Kwa hiyo documents zote zinatumwa online. Valid passport, recent passport size photo katika hizi format. Transcript and report. All transcript need to be in English translation. Mandatory. Hizi ni mandatory. Bachelor's and or master's academic transcript, bachelor's degree certificates, scrolls or a letter of certification from the university on your candidature if your degree certificate or scroll has not yet been conferred. Two recommendation reports to be completed and submitted online by the referee. Kwa referee wako Atakurecommend kupitia online. Applicants applying the Nanyang University Supervisors Project are required to submit. Kwa hiyo kama unaomba ile hiki chuo cha NUS ambacho tuliona ni Nanyang, something like Nanyang, yes, something like the Nanyang University of Singapore. Na applicant ambaye anaomba chuo hiki inabidi aweze kusubmit GRE, anaweza kusubmit hii ni GRE scores in your Singapore application form. Kwa hiyo lazima uwe na hii graduate record examination, graduate record examination ambayo kimsingi you can communicate with hii institution ku negotiate, kwa sababu hii ni mara nyingi ni test ambayo ni very standard. Wao wanakuwa wanajaribu kupima vitu kama analytical writing au vitu kama verbal reasoning au wakati mwingine wanaangalia quantitative reasoning. Kwa hiyo you can communicate kama hauna, kuangalia ni jinsi gani unaweza ukaweza kumeet hii requirement. For all of the other applicants, you may be requested by the university to submit satisfactory GRE scores as a part of the university admission requirements. Yes, kama tulivyosema, graduate record examination. For submission of IELTS, TOEFL, SAT, SAT 1 2, SAT 1 and 2. Hii SAT ni subject tests 1 na 2. Na wakati hii nani hii GATE ni graduate aptitude test, yani hasa katika zile programs za engineering. Kwa wanaangalia aptitude level. Result is option, nasema is optional and may be requested later by University of Admission. Kwa hiyo kuna important information na kuna vitu ambavyo unaweza ukavipitia hapa na vitu vya msingi tulishapitia sisi hapo. Apply Singa via this link. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa ku click pap ukaendelea sasa kuomba. Submission deadline for the August intake. Deadline ilikuwa ni December 2025, na kumbuka sisi ambayo hii tunaiangazia ni ile ambayo intake yake ni January 2025, lakini hii ni 2024 ambayo ndio inaanza Agosti na deadline yake ilikuwa December 2023. Only shortlisted candidate will be notified within 12 weeks from the application closing date. So unaweza ukaja kuangalia frequently asked questions, unaweza ukaangalia resources. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukawa unapitia kwenye hii scholarship ili kuweza kupata ufahamu mzuri na unapoanza kufanya maombi. Nikutakie kila la heri wewe unayepanga kuomba hii scholarship. Tafadhali kama unapitia changamoto, wasiliana na sisi kwa kutumia utaratibu wetu tuliosema kwamba unaweza ukacomment kwenye video yoyote kwenye channel yetu swali lako au changamoto yako, na sisi tutakujibu. Lakini kama kuna kitu ambacho nadhani unahitaji kuwasiliana na hao watu hawa Singa wenyewe, contact zao zipo mahala, utaweza kuscroll na kutafuta kuangalia contact zao. Contact zao zitakuwepo mahala fulani, unaweza kuscroll kutafuta kuangalia contact zao na ukaweza kuwasiliana nao. Endelea kukaa katika YouTube channel, tunaendelea kuleta scholarships hizi kutoka maeneo mbalimbali, zile ambazo ni za diploma, zile ambazo ni za bachelor degree na zile ambazo ni za masters na zile za PhD, zote utazikuta hapa. Karibu.